Isaiah chapter 42 verse 22. Lakini hawa ni watu walioibiwa mali na kuporwa, wote wamenaswa mashimoni, wamefungwa gerezani, wamekuwa kama mawindo bila mtu wa kuwaokoa, wamekuwa nyara na hakuna asemaye waokolewe. SUB nasema wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Baba Mungu, ninakutukuza. Baba, ninapokwenda kulikiri na kulitamka neno lako, ninaomba mafuta yako Baba wa mbinguni yawe juu yangu. Acha midomo yangu Baba ukaipake mafuta ya neema, kwamba Baba ninapolitamka hili neno Mfalme likasababishe mazao, likasababishe neema katika maisha wanao. Baba, ninaomba kwa wepesi wa kulisikiliza neno lako. Baba wa mbinguni, kila mmoja Mungu ukaachilie neema juu ya maisha yake, na tunatangaza urejesho wa hatima yoyote iliyoibiwa, hatima yoyote iliyoporwa, hatima yoyote ambayo Baba imezuiliwa kwa namna moja ama namna nyingine, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Na mtu mmoja sema amen. Acha niwakaribie. Unaonekana leo. So sikiliza, Biblia inasema ya kwamba hawa ni watu ambao wameibiwa, wameporwa mali. Tukasema last Sunday ya kwamba kuna watu ambao wameibiwa. Kuna tofauti ya kuibiwa na kuporwa. Maana ya kuporwa maana yake ni kwamba yani ni kama umepigwa loko, umepigwa ngeta, alafu umenyang'anywa vitu by force. Ndio maana yani unaporwa, yani maana yake unanyang'anywa chochote ambacho uko nacho, ndio maana ya kuporwa. Na sasa Biblia, huyu ni Isaya, anaona katika ulimwengu wa roho, na anasema katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao anaona, kuna kundi la watu ambao anaona, na hili kundi la watu anaelezea, anasema ni watu ambao wameibiwa, ni watu wamenaswa kwenye mashimo, ni watu ambao wameporwa, ni watu ambao wametekwa, na Biblia inasema wala hapana asemaye rudisha. Kwa hivyo maana yake tukasema Jumapili iliyopita ya kwamba hatima yako usiposema rudisha, hawa watu watabaki wameporwa. Pasipopata mtu wa kusema rudisha, huyu mtu atabaki kwenye mashimo. Pasipopata mtu wa kusema huyu mtu arudishwe, huyu mtu atabaki kwenye hali aliyokuwa ndani. Kwa hivyo tukasema ya kwamba mambo huwa tu yatokee, lakini lazima hata ndani ya familia patokee mtu mmoja ambaye atasimama na aseme hapana, hii familia haikuwa hivi. Kwa nini tunateseka hivi? Kwa nini maisha yetu yanaenda mbele yanarudi nyuma? Kwa nini mambo yetu yamekwama? Ni nini ambacho kinatusumbua? Patokee mtu mmoja atakayesimama na kusema hapana, haitaendelea hivi. Asimame na sauti ya kinabii aseme hii familia lazima irudishwe. Lazima turudi kwenye utukufu wetu, lazima turudi kwenye milki yetu, lazima turudi kwenye mali yetu. Sasa pakikosekana kuwa na mtu kama huyo, hiyo familia itaendelea kuteseka. Na ndio maana Biblia inasema hapana mtu asemaye rudisha. Na ndio maana last month mtumishi wa Mungu, Mungu alimpatia neno la mwezi na akasema Mungu anaenda kurestore. Na ndio kwa sababu tumekuwa tunaendelea na the voice of restoration. Tunasema chochote tulichonyang'anywa, chochote ambacho kiliporwa, familia zetu zirejeshwe, watoto wetu warejeshwe, nyumba zetu zirejeshwe, ndoa zetu zirejeshwe, biashara zetu zirejeshwe, uchumi wetu urejeshwe, huduma yetu irejeshwe, furaha yetu irejeshwe. Sisi ndio sauti ya kuongea. Sema amen. Na tukasema ya kwamba hatima ya mtu inaweza ikafungwa, na kuna vitu mbalimbali ambazo huwa zinafunga hatima ya mtu, na hapo ndio tuliachia. Na on Friday nikawa nimepiga hatua kidogo, mtu mmoja akaniambia hapana dadi, inabidi urudie Sunday. Kwa hivyo kwa faida yako tu nitarudia. Sema amen. Kwa hivyo tukaanza kuongea kuhusu aina mbalimbali za vifungo, na tukaangalia kile kitabu cha Nahumu sura ya kwanza na ule mstari wa 9, tukasema ya kwamba unawaza nini juu ya Bwana? Mateso hayatainuka mara ya pili. Yaani kuna kitu ambacho hakitakiwi kiinuke mara ya pili. Kuna vitu ambavyo unatakiwa useme ya kwamba mateso haya yasionekane tena kwenye familia yangu, yasiinuke mara ya pili. Kuna kitu inaweza inuka mara moja, lakini unatakiwa useme haitakaa iinuke tena. Sema amen. Alafu tukaangalia mstari wa 13 ambayo inasema Bwana atapasua vifungo vyetu, ama Bwana atapasua mafungo Yetu. Nipatie mstari wa 13. Bwana atapasua mafungo. Hiyo ni sauti yangu nimesikia kama jamani. Mtu alikuwa na sauti kubwa. Patie mstari wa 13. Nahumu, tuko humu tu. Sura ya kwanza mstari wa 13.
Sura ya kwanza mstari wa 13. Inasema SUV, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitayakata mafungo yake.
Na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitayakata mafungo yake. Hebu sema mafungo yote yakatike.
Mafungo yote yakatike, yapasuke.
Sema yapasuke. Chochote kimefunga maisha yangu, chochote kimefunga hatima yangu, ninakipasua kwa jina la Yesu.
Chochote kimefunga maisha yangu, chochote kimefunga hatima yangu, ninakipasua kwa jina la Yesu.
So Jumapili iliyopita kuna vitu tuliangalia na tukasema kuna aina mbalimbali ya mafungo. Kuna watu wamefungwa kwa aina mbalimbali. Nasubiri nikupatie andiko ambalo pia litakusaidia kwenye kitabu cha Isaya 28 mstari 22. Isaya 28:22. Alafu niingie moja kwa moja tuhubiri. Isaya 28:22. Sikiliza vile maandiko yanasema.
Isaya 28 na mstari wa 22 inasema hivi: basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi.
Panatosha, anasema basi sasa msiwe watu wa kudharau, vifungo vyenu visije vikafanywa nini? Vikakazwa. Unaambiwa usidharau vifungo visije vikakazwa. Ina maana vifungo vinaweza vikakazwa. Ndio maana unaambiwa vifungo vyako usizidharau, maana zinaweza zikakazwa. Unaweza kuwa unakaa siku baada ya nyingine na vifungo vinaendelea kufanya nini?
Kaza
Kukazwa, mpaka patokee mtu ambaye atakayevunja vifungo. Usipovunja vifungo kwenye maisha yako vinaendelea kukaa. Juu anasema jamani ni karembo, anasema ya kwamba this is my wife. Sasa unajua vile watu beba watoto. Alafu anasema kai nikasupu. Aka nikadem kangu. Huyo mtoto akifika kuolewa atasumbuka. Na atakuwa anaulizwa tu na wazee. Nakwambia ukweli. Maana amefungwa na mzee. Kwa hivyo mama, ukiona mtu amekuja amepakata mtoto wako, anasema nikasupu, anasema aka nikamke kangu. Una nini? Una cancel hiyo maneno mapema ili mtoto wako asifungwe na wanadamu. Kuna maneno barabarani watu unatamkiwa bila hata sometimes kujua. Unaweza kuwa nilisema Sunday, unavuka tu barabara, unakuta kuna mtu anaendesha gari. Wakati unavuka anasema angalia huyu mjinga, huyu ni mjinga na watoto wake. Kuna maneno sisi hutamkiwa bila kujua. Sasa ndio maana nikasema ni vizuri jifungue vifungo vya wanadamu, vifungo vyote ambazo wamekufunga. Mwingine anaweza enda kuajiri, anakuajiri kazi, anakuambia hapa ndio utafanya kazi, na hapo ile siku utatoka hautapata kazi nyingine nzuri kama hii. Wewe unafikiri ni sifa anakupatia, kumbe amekufunga hapo. Hiyo kazi ukiacha hautapata nyingine nzuri kama hiyo, maana haukuvunja hayo maneno. Tunaelewana na mtu hapa? Kwa hivyo vifungo vya kufungwa na watu, unaweza ukafungwa na watu. Hebu sema yeyote aliyenifunga.
yote
Sema tena yeyote aliyenifunga.
yote
Ninavunja vifungo vyake.
vunja vifungo, ninavipasua, ninavipasua katika jina la Yesu.
Ninavipasua. Ninavipasua kwa jina la Yesu. So kuna vifungo unaweza ukafungwa na watu kwa kujua ama kwa kutojua. Na ndio maana maneno mengi unaambiwa na watu yaangalie sana. Yaangalie sana maneno ambayo unatamkiwa na watu. Unaweza ingia hata kwa gari. Yaani nakwambia tu vizuri, umeingia kwa gari labda hata nauli yako ilikuwa itoshi, conductor anaangalia na kuambia si atubebangi maskini, maskini wewe. Ile ni maneno tayari amekufunga. Sasa lazima ukuwe na tabia ya kuvunja na kujifungua kutokana na vifungo ambazo watu wamekufunga kwa njia moja ama nyingine. It doesn't matter. Kifungo chochote umefungwa na watu, unaanza kukifungua.
Na nikakwambia one day we had a sister alikuwa anakuja church zamani, alikuwa anaitwa Sister Jane, wengi mnamfahamu. Na alikuwa yeye hata akiolewa ni shida. Ndoa yake alikuwa tu na problem. Siku moja amekuja anamfanyia deliverance, lakini mapepo ambayo yanatoka unaona yanatoka na masauti zingine kama za kiume. Baadaye nikamuuliza shida iko wapi? Akaniambia hapana, unajua hata baba yangu ushago anasemanga mimi ni mwanaume. Baba ushago. Na nakwambia siku moja tumeenda mpaka Meru. Na mnatufanyishaga kazi. Hey. Tumeenda mpaka Meru kwao. Tumeenda kufika hivi, baba yake alimuona. Akasema huyu ndio kijana wa hii familia, huyu ndio mwanaume. Sasa unaona inakaa kama ni sifa. Huyu ndio mwanaume wa nini? Wa hii boma. Na ni ukweli hapo akiolewa, hata mume wake alikuwa anasema ananitawala kwa nyumba kama mwanaume, kwa sababu amefungwa na wazazi bila kujua. Amefungwa, ameitwa mwanaume ndani ya boma. Wengine mko hapa. Nimesema wazazi wanaweza kufunga bila wewe kujua. Wazazi. Wengine mko hapa. Wakati ambapo mzazi alikuzaa, kwa mfano, wakati ambapo Hana alikuwa anatafuta mtoto miaka nyingi, it was more than 10 years. Na wakati ambapo Hana alifanikiwa, akampata Samueli, Hana alienda kwa madhabahu, akamkabidhi kwa Bwana, akasema huyu mtoto atamtumikia Bwana. Sasa wengine mko hapa unatafuta kazi ukafanye kazi. Mama yako wakati alikuzaa, alikupeleka kanisani na akakupeana kwa kanisa. Sasa wewe unatafuta kazi huwezi pata, maana wewe ulipeanwa kwa kanisa. You are dedicated at the altar. Sasa utatafuta kazi ya nchi mpaka tunakuvunjia laana, tunasema laana za mizimu, laana za nini, Mungu saidia huyu. Unakuja na certificate. Certificate kupata sio shida, lakini Samueli hawezi fanya kazi ya kuhubiri. Samueli ni mtoto wa madhabahu. Wengine mko hapa, ukiona umetafuta kazi upate, hebu jaribu kuangalia kama mama yako alikupeana kwa madhabahu. Mimi mama yangu hata vijana, mama yangu hata leo hata akiita mkutano huwa anasema Tony tusimuhesabu huyo, nilimpeana kwa Mungu. Alafu leo niambie niende nifanye kazi ya kuwa conductor. Haiwezi make. Kwa sababu nilipeana kwa madhabahu na kitu fulani. Sasa kuna wengine ambao mko hapa mlipeana namna hiyo, na ni kwa sababu unatafuta kazi huwezi ukapata kazi, maana ulipeanwa. Haya, wengine mko hapa unatafuta kuolewa huwezi, maana mama yako alikuwa Catholic, RC, Roman Catholic, tunaita RC. Mama yako akiwa hapa akasema, jamani, mimi nikipata watoto watakuwa ma-altar boy, nikipata watoto watakuwa sister. Sasa wewe tunakuombea uolewe na wewe ni sister na makatekista. Wanaitwa mtawa. Sasa huyu mtu hata mkimuombea mnapoteza time, kwa sababu alishapeanwa kwa staili hiyo. Na sasa ili huyu mtu aweze kupenya, lazima arudi kwa madhabahu, akatae zile vitu, ajifungue, aseme mahala popote wazazi wangu walinipeana na hapo mahali sikubaliani napo, bado ninaomba rehema zako. Kuna maombi mengine hata ukiomba toba haifiki mwisho. Kuna sometimes unajikuta kwa noma fulani, inabidi unamwambia tu Mungu, Mungu ninaomba wingi wa rehema. Kuna mahali ni the mercies of God huwa zinahitajika. Sijui naongea na wana wa Mungu hapa. Wengine umekaa na mzazi, mzazi anakuambia tutazeeka na wewe hapa, wewe utaenda mbali. Unajua mzazi anaweza akashikilia mtoto asiolewe ama asioe. Kwa hivyo kuna vifungo vya watu, hebu sema vifungo vya watu. Lakini pia nikasema kuna vifungo vingine vya wachawi. Wachawi anaweza mfunga mtu maisha ya mtu isiendelee. Hapo nikasema ninaweka koma kwa sababu hiyo nataka niwe na time nayo. Hiyo sitaki kuongea kijuujuu. Hiyo nataka ile siku ninaiongea tunakuwa na maombi tunapiga. Hiyo sitaki tu niongee niachie katikati, hapana. Hiyo nataka nikiongea tuwe na time tuweze kuomba na tuweze kudeal na hiyo spirit. Kama kuna mchawi alikufunga, ameenda kwa waganga, ameinua vyungu, ametamka maneno, ameachilia spells. Unajua kuna watu wamefungwa na maneno ya kawaida na kuna watu wamefungwa na spells. Kama umefungwa na spell, ya Kiswahili ni manuizi, yani umefungwa kwa manuizi, lazima ufunguliwe. Sema amen. So kuna vifungo vya watu. Uliza mwenzako, nani amekufunga? Muulize tena, nani amekufunga? Lakini pia tukasema pia kuna vifungo vingine ambavyo wewe umejifunga kwa mtu. Wewe umejifunga kwa mtu. Yaani si huyo mtu tu amekufunga, bali wewe umejifunga kwa mtu. Na hapo ndio tulikuwa tunaangalia Proverbs chapter 6 ya kwamba unaambiwa kama mlipeana mikono na ukafanyika mdhamini wa mtu huyo, unaambiwa kimbia upesi ukajifungue, enda Nyenyekea ukajifungue, na hapo sitaeleza sana, maana hapo ndio nilichukua time la Sunday kuweza kuelezea, na kama ukupata ingia kwa YouTube utaipata hapo ya kanisa, na tafadhali tusubscribe kwa YouTube yetu ya kanisa. The reason haturushi live is because hamja subscribe. Kwa hivyo utaona kenu subscribe na itatusaidia. So tuendelee mbele. So kuna unaweza ukawa umejifunga kwa mtu, hiyo utaangalia kwenye YouTube, sitarudi nyuma kwa sababu ya time yangu, lakini hebu tuangalie hapa pia pa wewe ambaye umejifunga mwenyewe. Wewe umejifunga mwenyewe, sio mtu amekufunga, lakini wewe mwenyewe umefanya nini? Umejifunga wewe mwenyewe umejifunga. Na tukiangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura 27 na ule mstari wa 63, 63. Matthew chapter 27 verse 63. Yesu akufufuka tu. Yesu ilibidi ajitamkie maneno ajifungue. Na wewe unaweza ukapata kuna baadhi ya watu ambao wako hapa ambao kuna maneno mara nyingi huwa unatamka unajifunga mwenyewe. Unaona gari imepita unasema hiyo gari ni ya matajiri. Sasa tayari umejifunga, umeamua kuwa maskini. Unaona watu wanajenga magorofa, unasema matajiri ndio wanajenga magorofa, hizo ni za matajiri, mimi siwezi. Tayari umejifunga. Kwa hivyo kuna watu wengi wanajifunga kwa maneno. Na acha niseme hivi, maneno ambayo unajitamkianga, yale maneno huwa yanakuja kutimia. Mimi nakumbuka zamani nikiwa mdogo nilikuwa nimependa ndege sana. Ndege ilikuwa inapita juu, nilikuwa nikiona ndege na furahi naiangalia juu ikipita. Na sasa tuko Mathare. Mimi nimelelewa Mathare. Sina viatu, lakini naona ndege inapita ninaitamani. Na wakati niliokoka nikaanza kusema one day nitapanda ndege. One day, familia yetu hakuna yeyote alikuwa nini ameshawahi kupanda ndege. Nilikuwa ninatabiri nasema one day hiyo ndege nitapanda. Leo hii nikiangalia hata saizi mahali niko kuna air tickets sijazitumia mpaka leo. Ndege mimi ulipiwa kama matatu. Kwa nini? Unatamka vitu. Kuna vitu unatamka vinaumbika. Sema amen. Ukitamka maneno ya kushindwa every time, unatamka failure, unatamka failure over and over again, failure will come. Kuna maneno unatakiwa ubadilishe usemi wako, unaanza kujitamkia mambo mema, unaanza kuona picha ya mahali unaenda kabla hujafika, na hiyo ndio imani. Sio lazima ufike ndio ushukuru Mungu, no. Unaanza kumshukuru Mungu kabla hujafika, unaanza kujitamkia kabla hujafika, na wakati unajitamkia kabla hujafika, bila shaka utafika. Say amen. Patia that scripture. Matthew chapter 27 verse 63.
Matthew chapter 27 verse 63 nasema, wakasema, "Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku 3 nitafufuka."
Unaona, Yesu akufufuka tu, alikuwa anasema, maandiko yanasema tumekumbuka, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, alisema baada ya siku 3 nitafufuka. So Jesus pamoja kwamba ni Yesu akufufuka tu, lakini alikuwa anasema, anatamka, na alikuwa anasema watu wanasikia mpaka wakakumbuka. Wakati amekufa wakasema tumekumbuka. Nikuulize swali, wewe mwana wa Mungu, ni nini watu wanakumbuka ulisema? Ni nini watu wanakumbuka? Hata kama unaenda kukopa, enda kopa, lakini kataa kusubmit yourself under that spirit of debt. Si unaenda kukopa mpaka unataka unyenyekee sana, unaanza unajua economy ni mbaya sana, ndio maana nimekuja kukopa. Naye mwenye duka anakubaliana na wewe, anasema yes, economy ni mbaya sana. Already umejisubject under that spirit. Hata kama una hela saa hii, hata kama umeenda kopa saa hii, na utakuwa mtu wa kukopa by the way. Ni mfano natoa na hata ukufai, mimi naongelea watu wako huko nje. Usikubali kuingia under that spirit. Unajua sometimes shetani hupatia watu ana opportunity ya ili utamke neno. Unaona umeingia kwa gari kama jana. Jana nimeingia, nimeacha gari, nilikuwa nimeingia tu matatu. Wakati nimeingia nimekaa hapo mbele, jamaa mmoja akakuja alikuwa amevaa taxi deck, akakuja akakaa hapo, akaanza kunipatia story. Unajua mimi sipendi kuongea sana mimi. Mimi that's my nature. Mimi si muongeaji sana, mimi ndio mpole kwetu. Amen. Mimi in fact shosho yangu alitaka nikuwe altar boy. So tukiongea mambo ya altar boy, hata mimi nilikuwa hapo na nilivunja hiyo spirit by the way. Sasa nisikilize. Wakati nimeingia kwenye hiyo gari nimekaa, huyu jamaa akaja akaniambia, jamaa akaanza story, akasema siku hizi kuna maajali mengi sana. Unajua Hata gari inaweza pata ajali anytime. Sasa ananionyesha picha, unajua hata mguu nimepata ajali juzi. Nikamwambia hii haiwezi pata ajali. Akaniambia wewe usiongee hivyo, nimepata maajali. Nikamwambia hapa ukiwa na mimi ajali itokea. Maana nisinge refuse ingetokea. Maana shetani ameleta mtu aongee, we agree. Na me I refuse to agree. Kataa ku agree na watu vitu vingine. It's better we disagree, lakini nisimamie imani yangu. Sema amen. So maandiko yanasema tumekumbuka alipokuwa angali hai alisema baada ya siku 3 nitafufuka. Na wewe ujapokuwa ungali katika hayo mateso, ujapokuwa ungali bado hujainuka kiuchumi, hebu anza kutangaza ya kwamba mimi nitakuwa milionea, mimi nitakuwa tajiri. Ili wakati unatajirika watasema tunakumbuka alisema atakuwa tajiri, tunakumbuka alisema ataendesha gari, tunakumbuka alisema atajenga, tunakumbuka alisema, tunakumbuka alisema. Mimi najua we will have a mega church.
Amen.
I know. I know. I preach in mega churches. Sema amen. Mpaka siku moja kuna mtu siku moja akaniuliza, sasa Apostle Don unajisikiaje? Umetoka kuhubiria watu kwa 5000 alafu unarudi unahubiria watu kama 30. Nikamwambia au sio watu 30. Au ni mega church, au ni watu tunatengeneza wa kusimamia wale wengine. Unajua kuna watu waonangi kile tunaona. Na ni vizuri uone kile tunaona. Tutakuwa na mega churches in this nation. And out of this nation, we are not just talking about Africa, about Kenya. Tunaongea about going internationally and affecting the world and impacting the world. Maandiko yanasema go preach the gospel not to the villages but to the nations. Sema amen. So you may not see it now, but it is coming because already I'm pregnant with it. Uliza mwenzako, watu wanakumbuka ulisema nini? Muulize watu wanakumbuka ulisema nini? Wakati tulikuwa Shilo, wakati bado tulikuwa Shilo, church ya Shilo sema ilikuwa ndogo. Ikiwa ndogo, nilikuwa ninatembea nikipima, natembea napima, nasema napima, nasema hii church yote itakuwa madhabahu. Natembea mpaka mke wangu alikuwa akijua. Hizo siku nilikuwa nakaa hivi kidogo. Natembea mahali kama hapa mpaka pale, naenda nikihesabu steps. Yaani nilikuwa mpaka sasa nimekuwa mtu wa kuhesabu. Na hesabu nasema hivi hivi itaenda hivi, iende hivi, iende hivi. So you see it in your spirit and then unaanza kuitangaza. Tumekumbuka huyu mjanja alisema, mpaka wanamuita mjanja. Wakati unajitamkia mambo makubwa, kuna watu watajaribu kukudiscourage, wanasema wewe ni mjanja, maana there is power in words. Na tunaposema maneno, nguvu ya maneno, hatuongelei about just positive thinking and positive speaking. Maana unaweza ongea positive words but it is not faith. Faith ni kile unaamini unakisema. You believe it and you speak. Kuna watu wengi wao wanajitamkia positive words, lakini positive words na faith sio kitu kimoja. Imani unaamini unaongea. Positive word mtu anaweza ongea tu for the sake of talking. So Yesu alisema, angalia mwenzako mwambie Yesu alisema. Baada ya siku 3 atafufuka, si ndio alisema? Tunaenda chapter 28 verse 6. Chapter 28 verse 6. Chapter 28 verse 6.
Matthew chapter 28 verse 6. Na inasema hivi: hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema.
Aha. Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Ninayo habari njema watu wa Mungu, mahali ambapo ulisema Bwana atakufufua, hautabaki hapo. Nasema hautabaki mahali watu walikuacha, hautabaki mahali ambapo ulikuwa jana. Maandiko yanasema wakasema hayupo hapa, amefufuka. Amefufuka tu. I'm asking a question. Amefufuka tu. Amefufuka kama sema kama alivyosema. Mwambie kama alivyosema. Asingelisema angebaki hapo, lakini hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Asingelisema angebaki hapo. Kwa nini umebaki hapo muda mrefu? Hujasema. Hujasema unataka utoke. Hujasema unataka uwe na kwako. Hujasema unataka uendeshe gari. Hujasema unataka ujenge. Hujasema unataka kwenda majuu. Hujasema. Sema. Hayupo hapo. Amefufuka kama alivyosema. Kuna watu ambao ninatabiri juu ya dakika hii, ninasema 2026.
Hautabaki mahali ulipokuwa, hautabaki level ulipokuwa, hautabaki mahali ulipokuwa. Yaani Bwana anaenda kubadilisha viwango vyako. Na unajua kuna watu ambao wanafikiri unafaa ubaki hapo. Do you know kuna mtu unaweza mwambia leo nimeenda driving kwa sababu nataka niendeshe Prado. Anakuangalia anasema hapana, wewe ungeanza na pikipiki. Maana yeye anataka ubaki hapo. Kuna watu ambao wako na assignment. Yaani kuna vile watu kubeba. Kuna watu ambao hata kama ukiwaambia uko na 100K, anakuambia wewe ulitoa wapi 100K? Wewe unaweza pata 100 wewe? Maana kuna vile wanajua wewe hutaki kufufuka, wanajua wakikuweka mahali utabaki hapo, lakini tunasema hivi, hayupo hapo, hautabaki hapo, hautabaki hapo. Sema nimekataa kubaki hapo kwa jina la Yesu. Lazima nitasonga mbele. Sema lazima nitasonga mbele katika jina la Yesu. I refuse to remain on the same spot. 2026 kataa kubaki hapo. Jitamkie mpaka kieleweke. Tamka watu wasikie, waseme we ni kichaa. Itakapotokea watasema yenyewe alikuwa anasema. Huyu mtoto alikuwa anasema lazima afike university. Huyu mtoto alikuwa anasema lazima apate kazi. Tuendelee na hiyo scripture.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Aha.
Basi nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
Bwana tosha. Anaambiwa njooni muone mahali ambapo alikuwa amelazwa. In other words, Yesu alifufuka, anaamini Yesu alitamka, alisema ya kwamba after 3 days nitafufuka, na kweli after 3 days kama vile alisema ikaweza kutimia. So kuna watu wengi ambao tuko hapa, mara nyingi watu tunajifunga kwa maneno. Mara nyingi hatujui kujitamkia vitu na zile vitu zikawa, tunajifunga kwa maneno. Na kuna mtu ambaye nitakuonyesha kwenye Biblia ambaye alijifunga kwa maneno na yale maneno yakampata. Ukiangalia kwenye Genesis chapter 30 kuanzia verse 2, Yakobo, utasoma hiyo scripture. Yakobo alikuwa ameoa, alikuwa na wanawake wawili, alikuwa na Rachel na Lea. Na Biblia inasema ya kwamba Lea alikuwa anafyatua tu watoto. Lea alikuwa anapata watoto. Yaani Lea hata Yakobo akimwangalia mimba imeingia. Lea alikuwa anafyatua tu watoto, lakini Rachel, Biblia inasema hakuwa anapata watoto. Rachel alikuwa, yani tumbo limefungwa. Nipatie hiyo scripture. Genesis chapter 30 verse 2. Naangalia time. Genesis 30 verse 2. So, sikiliza maandiko.
Mwanzo sura ya 30 mstari wa 2. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, Verse 1.
Hebu anzia wa kwanza, samahani. Samahani, andika from verse 1.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea dada yake wivu.
Alipoona hazai na dada yake anazaa. Fikiri wewe ndio first choice. Wewe ndio umechaguliwa. Huyu mwingine mwenye ni cha usiku amepatiana usiku, yeye ndo anazaa na wewe huzai. Akamwonea dada yake wivu, maana dada yake anafyatua watoto tu, yeye watoto haji. Dada akamwonea wivu.
Akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Aha. Nipe wana. Unasikia vile alisema? Kama sivyo nitakufa mimi. In other words, ni kama hata alikuwa anaapa, nipe wana. Negera mwana. Ati kanangue. Whatever it is. Nipe mtoto ama nife. Nipatie mtoto mimi ama nife. Nipe mtoto mimi ama nife. Ni kama alikuwa anaapa. Imagine mtu anaenda anaambia bwana yake, nipatie watoto ama nife. Wewe kama bwana anapea wengine, si wewe ndio uko na shida. So kilikuwa kimejaa. I mean, alikuwa amekasirika. Najua ni shosho wetu wa imani. Alikuwa amekasirika Rachel, na alikuwa na wivu na dada yake. Maana dada yake anazaa watoto lakini Rachel hazai. Anamwambia Yakobo, nipe wana ama nife. Tuendelee the other verse.
Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, Mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba?
Panatosha. Yakobo akamkasirikia mke wake, akamwambia, am I instead of God? Je, mimi ndio Mungu? Je, mimi ni badala ya Mungu? Badala muombe Mungu akupatie watoto, mimi ndio unakuja kunighadhabikia. Kwa hivyo Yakobo naye pia akawa amekasirikia mke wake, maana huyu mama vitu ameongea vitu ambavyo sio vya imani. Kwa hivyo hata bwana yake haku agree na yeye. Lakini mistake ambayo bwana yake alifanya, alitakiwa kucancel hayo maneno na kumwambia Rebeka, kataa haya maneno. Lakini pia kuna wanawake wengine wanakuanga vichwa ngumu, wasikiangi. So hatujui Rebeka alikuwa type gani, we don't know. Tujaambiwa sana. Haleluya. Na hakuna kitu baya kama mwanamke mbishi sana. Okay, tuachane hiyo. So Rebeka ameambiwa, akawa ameambiwa na Yakobo ya kwamba je, mimi ni badala ya Mungu? Nataka tu hilo neno ya kwamba nipe wana ama nife. Tuko chapter 35 from verse 1. Chapter 35 verse 1. Verse 1, then we go to verse 3.
Sura 35 mstari wa kwanza. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko,
Mungu hapa anasema na Yakobo, ondoka enda Betheli kwa madhabahu. Betheli ndio madhabahu ya Yakobo yalikuwa. Mstari wa 3.
ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
Unaona anaambiwa arudi kwa nini? Kwa madhabahu. Aha.
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Mstari wa 3.
Verse 3. Turudi verse 3. Verse 3 inasema, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Okay, naomba unisikilize sasa kwa makini. Jacob anasema ya kwamba siku alikuwa na tabu yake, in the day of my distress, the day of my trouble, hapo ndio Mungu alinisaidia. Wapendwa, uwe makini sana wakati Mungu amekusaidia, wakati ambapo ulikuwa unapitia shida fulani. Unajua kuna mashida ambazo, ma challenges, changamoto ambazo sometimes huwa tunapita kwenye maisha, na kuna mahali Mungu alikusaidia, kuna madhabahu ambayo Mungu alikusaidia kwa hiyo madhabahu. Sasa Yakobo anasema turudi kwa Bwana wetu kule Bethel, mahali Mungu alinisaidia siku ya nini? Ya taabu yangu. Mara nyingi watu wengi maneno mabaya ambao huwa wanajitamkia ni wakati watu wako kwa taabu. Angalia Rachel anajitamkia maneno wakati ambapo ana taabu, yeye hazai na dada yake anazaa. Mara nyingi tunapopita kwenye changamoto mbalimbali, kuna watu ambao huwa hawajui kuhandle changamoto. Hiyo ndio problem ambayo siku hizi tunakuanga nayo. Tuna Wakristo ambao ni kama mefefe, ni kama makaratasi. Yaani Mkristo akipata tu na changamoto, kwanza anakasirikia kila mtu, yaani Mkristo ana throw tantrums. Kuna mpaka watu wanalaumu Mungu. Mtoto amepatwa na changamoto eti kwa sababu alikuwa anataka viatu na hajapata viatu, anasema Mungu uko wapi? Mungu umeniacha. Mungu nilikuwa nataka hiyo viatu, hiyo kiatu ya nini, Air Force sijui what. Baba nilikuwa nataka Air Force 12 lakini hujanipatia. Una throw tantrums. Na kuna mwingine hana miguu. Your challenges are not peculiar. Whatever you are going through, kuna mtu mwingine alipitia na akatoboa. Sema amen. Sasa kuna watu wakati wanapitia changamoto wanaanza kujitamkia maneno. Eti tu umepitia changamoto, una pesa na umezoea kuwa na pesa, unaanza kuandika mabarua. Jamani mimi nakufa, mimi najinyonga, mimi nafanya nini? Hizo vitu zenye unajiambia usifikiri zinaendaga hivi hivi. Wakati unapita kwa changamoto, jifundishe at that time, unamwangalia Jehova, unainua imani yako na unajitamkia, unasema hakuna chochote ambacho kimekuja kwa maisha yangu ambacho Mungu hajakipima na akaona kwamba sikiwezi. Kimekuja kwako, maana una uwezo, una stamina ya kukibeba. Wakristo wa siku hizi ndio problem tuko nayo. Wamekuwa baby, wanataka kubebisitiwa. Unataka mchungaji akae na wewe hapo akikubabysit. Unapitia shida, hata uongei, upigi simu mpaka utafutwe na mchungaji, jamani uko wapi? Nini inaendelea? Na hata usemi, mpaka anakuuliza nini unaendelea? Uko tu. Sasa the work of a pastor is not to babysit. Nitarudia, the work of a pastor is not to babysit.
Amerudi na Ten Commandments zimeandikwa na mkono wa Mungu, sio wa mwanadamu. Musa anakuja anafika, anasikia kelele, anasikia majamaa wanaabudu sanamu. Maandiko yanasema Musa, maana Musa alikuwa ametoka kabila la Lawi. Kabila la Lawi ni kabila la kukata ng'ombe mshipa. Kabila la Lawi ni kabila ambalo waliua watu, ni kabila lilikuwa la hasira. Musa ametoka kabila la hasira. Hasira yake, hasira ya Musa ikawaka, akaangusha the Ten Commandments zimeandikwa na Mungu. Musa akaangusha zikavunjika zote, hasira yake ikawaka, akasema hiyo sanamu imerithiwe, kumerithiwa. Alipatia wana wa Israeli, akawaambia kunyweni. Oh. Aliwaambia kunywa. Hasira. Hawa watu walisumbua Musa mpaka Musa hakuweza kuingia the promised land. The reason Musa hakuingia promised land ni kwa sababu ya watu. Watu walisababisha mpaka Musa akakosa kuingia mbinguni. Unajua waumini wanaweza sumbua mchungaji mpaka mchungaji ashindwe kuingia mbinguni. Mimi nitaingia wewe. Kama Musa alishindwa kuingia, wewe nafikiri ni mchezo. Leo hii kuna wachungaji wana ulcers. Leo hii kuna wachungaji wana pressure. Leo hii kuna wachungaji mioyo inaenda mbio. Sikisha na sababu ni waumini. Hii ndio ilisababisha Musa asiingie. So, hebu turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo wakati unapitia changamoto, number one, usilaumu kanisa. Usilaumu watu. Angalia Mungu aliyekuita. Angalia Mungu, maana kuna mahali mkono wa mwanadamu hauwezi kukusaidia. Kuna changamoto zingine unahitaji Mungu peke yake. Tena Mungu amekuandaa mapema, amekuambia hata ukipita kwenye moto nitakuwa pamoja nawe, hata upite kwenye maji nitakuwa pamoja nawe. Kuna changamoto zingine, mwana wa Mungu, hauwezi ukaziepuka. Changamoto zingine lazima utapita. Sasa unataka tukuombee moto upite, na Mungu amesema ukipita. Hakusema nikikuondolea, alisema ukipita. Zingine utapitia. Sema amen. Nisikilize, kila kiwango kina mitihani yake, na usipofanya mitihani unafeli, unarudi nyuma, na ukirudi nyuma wewe ndio unakuwa kulalamikia watu wengine. So Yakobo anasema turudi kwa madhabahu mahali Mungu alinisaidia siku ya nini? Ya taabu yangu. Na ni kweli Mungu alikuwa amemsaidia. Ukisema wewe una matatizo, Paulo atasema nini? Paulo amefungua makanisa Asia, makanisa mengi. Tunajua Paulo ameandika karibu nusu ya New Testament. Ameandika vitabu vingi Paulo. Lakini huyu Paul mwenye Mungu alimtokea mpaka akawa kipofu for 3 days, mnakumbuka hiyo habari. Huyu Paul amefungua makanisa Asia. Kuna makanisa alifungua imeandikwa in the book of Revelation, yale makanisa 7. Kila kanisa imeandikiwa barua na malaika wa hiyo kanisa anasema, yani amewatumia prophetic messages kwa yale makanisa, amewaambia, amewapatia prophecies, amewaambia mambo ambayo yatakayowapata. But listen to me my friend, wakati Paul alishikwa in this life, angalia first Timothy, I believe, chapter, is it chapter 1 verse 15? I think it's there. Wacha tuangalie. Kama si first ni second. Lakini I believe it's there. First Timothy chapter 1 verse 15. Taipata tu. Well, hii dunia ukitaka kufa mapema, angalia kile watu wamekufanyia. Utakufa mapema sana. Mapema sana. Unataka uishi, lazima ujue kuhandle challenges. Sema amen. Hebu angalia hapo tuna dakika chache. First Timothy chapter 2, I mean chapter 1 verse 15. Sikiliza sasa.
Inasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni.
Hiyo ni chapter 1 verse 15.
Yeah.
Enda chapter 2, sorry, verse 15. Let me confirm. Lazima tuipate. Chapter 2. I mean, Second Timothy, samahani, not first. Second Timothy 1:15. Second Timothy 1:15. Yeah. Second Timothy 1:15. It is right there. Thank you. Sikiliza sasa.
Second Timothy Chapter 1 verse 15. Waijua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka.
Imagine umeshikwa, umefungwa Kamiti, umefungua makanisa mengi, na hasa makanisa ya Asia ni makanisa 7 yalikuwa ya nguvu. Umewatolea maprofesi, umewaombea kanisa ya Waefeso, kanisa ya Wakolosai, umewaombea kanisa ya Wakorintho, umetoa maprofesi, umewaandikia mabarua, umefanya kila kitu, lakini wanakuacha. Huyu ni Paulo anasema kanisa iliniacha. Sasa mimi nikitegemea kanisa, anasema kanisa ikafanya nini? Anasema unajua, anamwambia Timotheo, unajua makanisa yaliniacha. Makanisa ya nini? Asia. They deserted me. Hebu endelea usikie story yao.
Walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene.
Miongoni mwao wamo nani?
Figelo na Hermogene.
Figelo na Hermogene wamo miongoni mwao. Hao walikuwa ni prominent people. Ni watu ambao walikuwa na Paulo, ni watu ambao Paulo amesaidia maisha yao. Lakini Paulo ameingia gerezani, wamemwacha. Leo hii wewe unatoa matamasi na unalia sana. Unasema fulani ameniacha, afadhali nife, afadhali nisiishi. Angalia fulani nimemsaidia, ameniacha. We, you are not the first one. Acha nikupatie injili. Maana hizi vitu watu tunafundisha Friday na Friday hakujangi. Sasa matokeo yake watu wanaweza fikiri kanisani Sunday watu tunaongea prosperity peke yake. No, watu Friday ndio watu tunaweka misingi. Mtu yote ambaye kuja Friday wanakuwa na misingi. Lakini Jumapili inafaa ikuwe celebration service. Sema amen. Mafundisho mengi ya kina huwa tunafundisha Friday. Lakini sasa imebidi tulete Sunday. Tuendelee.
Verse 16.
Hiyo hiyo tu basi. Okay, miongoni mwao. Watu wengi verse 16, samahani.
Verse 16.
Miongoni mwao kuna hao watu wawili.
Bwana awape rehema wale walio wa jamaa ya Onesiforo.
Bwana wape rehema wale walio wa jamaa ya nani?
Onesiforo.
Hebu sema Onesiforo.
Onesiforo.
Mwite Foro. Bwana awape neema wale wa nyumba ya Foro, nyumba ya Onesiforo. Achana na hiyo ingine ya kina sijui Hermes na nani. Mungu awape neema. Hebu rudi juu nione hiyo majina yao wengine, hao wengine hao. Hawakusani. Anasema na hao kina Figelo. Achana na nyumba ya kina Figelo, ya kina hiyo Hermogene sijui, hata inakaa tu majini majini. Achana na hiyo nyumba. Hapa kuna mwingine anaitwa Foro. Brother, Mungu awape rehema wale walio wa mlango wa nyumba ya Onesiforo. Onesiforo, Mungu awape neema, rehema. Walifanya nini?
Kwa maana mara nyingi aliniburudisha, wala hakuonea haya mnyororo wangu.
Huyu Onesiforo alikuwa ametoka mbali, amesafiri, anakuja anamburudisha Paulo gerezani. Yaani maana yake anamletea supply, maana yake anakuja anamtia moyo, anamwambia Paulo utatoboa. Onesiforo ndo alikuwa anakuja. Hawa wengine akina wenye tumesoma hapo juu walikuwa wanaishi Rome na hawakuwa wanaenda kuona Paul. Walikuwa wanakaa jirani na Paul na wala hawakuwa wanaenda Paul. Lakini huyu Onesiforo amesafiri kutoka Ephesus, amesafiri mpaka Rome, kutoka Ephesus mpaka Rome. Kama uko na zile Biblia za kitambo, huko nyuma kuna kuanga na kitu inakuwa imechorwa ya map. Unajua hizi vitu mlisoma shuleni lakini hampendi kuzitumia. Si shuleni mlisoma mambo ya geography, unaambiwa weka kausi, weka, alafu unaambiwa go to the scale, weka. Biblia yako iko na hiyo kitu huko nyuma. Ulikuwa ukiuliza itakusaidia wapi? Ukipima utakuta kutoka Efeso kwenda Rome ilikuwa around 113 to 100, I mean 1013 to 1014 kilometers. Ilikuwa inachezea hapo. Imagine mtu ametravel all the way kutoka Ephesus, ametravel 100, 1000 and about 13 kilometers, tupatie hata 12, 112 kilometers kwenda kuangalia Paul gerezani. Ukiangalia 112 kilometers ni mbali kuliko Shamao. Kutoka hapa mpaka Shamao haifiki 1000 kilometers. Si ndio? Haifiki.
Wanaonea haya minyororo yake. Kuna wakati mtu hupita kwenye changamoto, watu wanaonea haya minyororo yako. People don't want to identify with you kwa sababu ya kile ambacho unachokipitia, au sio marafiki wa kweli, lakini usiwaweke moyoni. Wewe mtazame Bwana, maana Bwana atamtuma foro. Kuna foro atatumwa kwenye maisha yako, hata kama mambo yamekaa namna gani, kuna akina foro watasimama na wewe. Sema amina. Saizi kwa mfano tuko katika michakato ya kununua, si ndio? Do you know kuna mtu akuja kanisani asiulizwa pesa? Minyororo. Watu hawapendi minyororo. Kuna mtu hata sasa atakuja na ukimuuliza anakuambia oh, niliamka asubuhi nikasikia roho haitaki kwenda. Si roho, anafikiri ataulizwa pesa na chairman. Hakuna pepo ya kukemea. Kuna mtu tu anapitanga anasema nitajoin ile siku. Amko na wakati tuliingia hapa, si kanisa ilikuwa inajaa sana kwa sababu hakukuwa na any burden. Ukishasema tu uko na burden, watu wakiona uko na chain, there are people who don't want to identify with your chains. Na wewe elewa hivi, hata kama una vifungo vya kwenye mikono yako, kuna Mungu ambaye anayekutetea. Usiangalie misaada ya wanadamu, angalia misaada ya Mungu. Usijitamkie mabaya, usijitamkie laana. Unasema hata hili nalo litapita. Mungu aliyenisaidia hata kwa hili ataniwezesha, hata kwa hili atanivusha. Ninajua Mungu wangu atanivusha. Unaposema hivyo, mambo yanakuwa sawa. Wakati mchungaji Masawe alikuwa anajenga kanisa, kanisa yake ni kubwa. Ibada yetu ya kwanza, the first service, ambayo ndio the main service, watu wanakutananga 6. Nimesema 6. By 7 inakuanga kila kitu imeanza, yani by 9 hiyo ibada inakuwa imeisha. By 9 wakati wengine wanaamkanga, hiyo ibada inakuwa ni kuisha imeisha. Lakini wakati alikuwa ameanza kujenga kanisa, watu waliisha. Unaenda mpaka hata ukihubiri ungetaja watu majina, fulani fulani fulani. Ngoja wakati kanisa iliisha, we watu walijaa. Mpaka wengine wanakuja wanasema mimi nilikuwa mzee wa kanisa mahali fulani, nimesikia Mungu ameniongoza hapa. Sio Mungu. Wakati wa your chains, kuna watu wataki kuidentify na wewe wakati unapitia mambo fulani, lakini wakati unatoboa, kila mtu anataka kuidentify with you. I told you last Sunday ya kwamba man gives awards but God gives rewards. Wakati unasimama na mimi kwenye chain zangu, Mungu atakupa reward, lakini wale ambao wanakuja wakati chain zimevunjika wanapataga awards. Sema amen. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati unapita kwenye zile changamoto, my friend, usijitamkie mabaya. Hata wakati unapita kabisa, wacha kuongea ovyo ovyo, wacha kutamka mabaya, maana mabaya unayojitamkia huko mbele yatakuja, yatakupata. Did you know sometimes you are in the fire na watu ambao wako nje they can see the fourth man. Maandiko yanasema kuhusu wakina Shadrach, Meshach na Abednego wakati waliwekwa kwa moto, si Biblia inasema mfalme alikuja akaona mtu wa nne. Do you know sometimes people outside can see the fourth man? My question is, are you seeing the fourth man? Sometimes you are in the fire, you are not able to see the fourth man. Wewe unaona tu moto, lakini wale watu wako nje wanaona kuna mtu ambaye anayekusaidia. Sometimes we go through situations, unafikiri Mungu amekuacha, lakini wale wako nje wanasema huyu mtu amebebwa na neema ya Bwana. They are able to see the fourth man, lakini wewe huoni the fourth man. Na ndio maana leo ninakuombea mwana wa Mungu, macho yako ya ndani yafunguke, ya kwamba hata ukipita katika jambo lolote uweze kuona uwepo wa Bwana, uweze kudiscern the presence of God. And when you discern the presence of God, you are able to overcome. You are in the fire, yes. The king can see the fourth man. What are you seeing? Sometimes huwa hatuoni. Sometimes unapita kwenye shida ama kwenye changamoto, all you can see ni changamoto. Ushaipita kwenye situation unahitaji pesa, mpaka mtu anakupigia simu anakuambia pole, ndani yako mpaka unasikia kumkata umwambie sihitaji pole, nahitaji pesa. Hujanielewa. Haleluya. Turudi back kwa scripture tumalizie. Ni dakika 5 ndio nimaliza. Turudi back kwa Genesis chapter 30, tulikuwa verse 3. Sasa hebu tuangalie huyu Rachel alisemaje, tujikumbushe kidogo, arika kidogo. Rachel alisema nipe wana, nipe wana ama nife. Twende verse 16 sasa tuone huyu Rachel. What happened kwa huyu Rachel? Si alijitamkia mwenyewe? Alitamka. Sometimes ni sisi hujiletea noma. Tunajitamkia. Patia scripture Genesis chapter 30, 35, sorry, verse 16. Rachel.
35 verse 16. Leo nataka nikujenge stamina ili hata wakati, na kama kuna wakati Mungu hufanya muujiza ni wakati unapita kwenye hiyo situation alafu unaanza kujitangazia baraka. Mungu anafurahianga hiyo sana, na vitu ambazo mtu hutangaza wakati unapita kwenye situation. Imagine unatangaza kitu ambacho hata wewe mwenyewe unajiuliza umesema nini. Hapo Mungu hufanya kazi mbio sana. Sijui naongea na watu.
Yes. Mwanzo 35 mstari wa 16. Wakasafiri kutoka Betheli, na kabla ya kufika Efrata, Raheli akashikwa na uchungu wa kuzaa, na uchungu wake ulikuwa mkali.
Aha. Aha. Sikiliza, walikuwa wametoka Bethlehem, sasa wanakwenda Efratha.
Ikawa
Sasa hapo ndo walikuwa wanaenda their destination. Along the way, maana Rachel alikuwa pregnant, alikuwa PG, alikuwa amepejiwa, alikuwa manager, na akapatwa na uchungu, na Biblia inasema alikuwa amebakisha tu kidogo. Yaani Rachel yuko hapa, ndio ile Efratha pale, amebakisha kidogo kufika, akapatwa na uchungu akalala. Sikiliza kwa makini.
17. Ikawa alipokuwa anashikwa sana na uchungu, mkunga akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. 18. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake,
Panatosha. Ati alifanya nini?
alikata roho.
Alifanya nini? Sema alikufa. Si alikuwa amesema nipe wana au nife? Amekufa hajakufa? Si ako dead? She dead. She died. Alikufa na alikufa akifanya nini? Akizaa. Na alikuwa amesema unipe wana ama nife. In that situation wakati anazaa akafa. My friend, kama kuna maneno ulijitamkia ukiwa kwa shida fulani na ukasema, kwa mfano labda hata ni pesa ya nyumba ulikosa ya kulipa, ukakaa ukasema jamani, mimi hata nikipata nyumba afadhali niangukie, mimi hata sitawaijenga nyumba, afadhali niporomokee. Ile siku umeanza kujenga, kumbuka maneno ulisema uyafute mapema, maana kuna watu ambao unaanza kufanikiwa, ukiona kuna mtu ambaye anajenga nyumba, anafika kupaua, anafika kuweka roof, yani siku tu anaenda kuingia kwa nyumba yake anakufa. Au ukiona kuna mtu amejenga nyumba, wamekuja mpaka wameweka ile kamba inaitwa utepe, ile kamba ile ya kukata, mtu anakuja kukata kamba aingie kwa nyumba, anaanguka hapo na anakufa. Unajua problem ni nini? Inawezekana kuna wakati alikuwa na problem katika nyumba, akajitamkia maneno mabaya. Sasa wakati tu unaenda kufanikiwa, yale maneno shetani anainua ile kesi, anakupiga chini. Huyu ni Rachel amepigwa chini kwa sababu alisema ya kwamba nipe wana ama nife. Sasa amepata mtoto wa pili, anafurahia anaenda kuzaa. Wakati ambapo anaenda kwenda tu kufika, akapigwa na akafa. Na ndio maana ni vizuri wana wa Mungu, kama kuna shida yoyote uliyoipitia ukajitamkia mambo mabaya, na sasa umeanza kufanikiwa, au umefanikiwa that time in that situation, sasa umeanza kufanikiwa in that situation, futa hayo maneno haraka, maana shetani ataachilia kukupiga. Mwingine labda unaweza ukasema ya kwamba mimi nitatumia mfano gani? Wacha nitumie mfano wa feri. Feri. Ukasema mimi siwezi enda Mombasa, siwezi panda feri. Na vijana by the way tukumbuke tunafaa kurudi Mombasa. Mimi siwezi panda feri. Hiyo feri watu uzama. Ile siku nitaenda. Mimi najua mimi ni maskini. Mungu hatawezi nipatia pesa ya kwenda Mombasa. Hata nikiingia feri nitazama. Haya, unakuja unafanikiwa unapata pesa. Mara ya kwanza utaenda na uvuke feri vizuri. Mara ya kwanza shetani anaga problem. Yusufu kanazaliwa bila problem. Unaenda unavuka vizuri feri. Mara ya pili wakati unaenda kuvuka, shetani anainua kesi. Ulisemaje kuhusu feri? Hizi feri zimetengenezwa na mikono. Ni fake, zinazamanga. Unaona maneno? Mara ya kwanza mwanamke alizaa vizuri, Rachel alizaa vizuri, Joseph bila shida. Wakati anaenda kuzaa wa pili na wakati amekaribia kufika Efratha, shetani ndio huyo akapigwa akafia hapo. Kwa hivyo kama kuna maneno uliwahi jitamkia ukiwa kwenye situation fulani na ukajilani, wengine unakuta kwa mfano labda ni kwenye ndoa, uliangalia ndoa ukasema ya kwamba mimi siwezi olewa, mimi hata nikiolewa mwanaume akinigusa afadhali afe. Haya, so nisema mwanaume akikugusa afadhali afe. Ama unasema mwanaume mimi hawezi nipiga, mimi mwanaume hawezi nigusa, mwanaume hawezi nisomea, mwanaume akiraise voice yake, mimi afadhali nife. Ulisema. Unakuja unapata very handsome guy. Anakuoa. Unakaa the first year vizuri, Endelea vizuri. Siku moja mwanaume anaangalia mpira wa Chelsea ikifungwa ni Arsenal. In the process unamuongelesha anakushautia. Ambia wewe niache. Inakuuma, unasema ameniongelesha vibaya. Sasa shetani hareact. Shetani hareact haraka. Anakuacha kwanza. So umeshautiwa ya kwanza, anasubiri tena. Ile time sasa mko sasa mnajienjoy wewe na yeye. Kabisa mko kwenye maybe hata mmeenda beach kuogelea. Wakati tu mmeogelea, mnacheza mnarushiana kwa maji. Umemrushia maji ya chumvi imemwingia kwa macho. Huyu mwanaume ametoka kwenye kabila ya kina Musa ya Walawi. Ni wa hasira. Ndio huyo amekushautia. Anakushautia, unashangaa mtu alishautiwa akaanguka na akafa. Watu wanakuja wanasema unajua baada ya kushout sijui what happened. Sometimes nothing happened. Ni yale maneno shetani anasubiri wakati unafanikiwa anakupiga hapo. Simame kwa miguu yetu. Mahali popote ulijifunga kwa maneno, kama kuna kitu ambacho umekuwa ukijitangazia, hiyo kitu unafuta mapema. Sema amen. Unafuta mapema. Kuna watu wengine ukitangazia mifupa, unakuta unaenda kusimama, unakuwa unasimama, unasema oi mifupa, mimi mifupa, mifupa. Si unajitangazia? Wewe subiri. Utakuwa unaenda kusimama, oi mifupa. Age is just but a number. Sema amen. Kuna vitu vingine vinatendekea watu, we should not tusijiingize huko. Hey, unajua sasa miaka imeenda, siku hizi siwezi soma vizuri, lazima niweke huku na nitakuwa ninaweka huku. Wewe. Some things achana nazo. Are we communicating? Some things achana nazo. God, maandiko yanasema macho ya Musa ilikuwa inaona mpaka akiwa 120. So some things don't confess them. Oh, unajua sasa nimekaribia kuwa nachukua pesa ya wazee. Mimi naenda retire, nitakuwa nakula tu pesa ya wazee. Wewe. Sasa pesa ya wazee ni ile yenye iko kando. Are we communicating? Age. Hata kama miaka inaenda, baki strong kama Caleb. Caleb anasema I am 80 today, lakini nguvu iko ndani, machine ndani ni ya mtoto wa 40 years. Unaona tu mama umefika tu miaka fulani tu hapo kidogo tu, unapata tu miaka kidogo, unaanza kusema hey, hii ni menopause inakuja. Inakuja, unaiona ikikuja. Unajua mara nyingi kutoka age 10, age 1 mpaka age 12 miaka iendangi mbio, na hata hapo ka teenagers iendangi, lakini kuanzia 20, 23 kwenda 30, we miaka inakimbianga kama ya fundi cherehani akikanyaga. Kutoka 23 kufika 30, we, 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 we. Mtu anashtukia hai, niko 35. Hey, haya. Sasa kuna wengine miaka inaenda wanakuta mtu ameanza kujiremember. Hey, unajua watu wanazeeka siku hizi haraka. Siku hizi unajua hata hakuna long life. The mortality rate siku hizi imeshuka. Unajua Tanzania mortality rate yao ni 65. Oh, unajua Kenya yetu ni 45. We. Nataka sisi twende wapi? Declare things by faith. Live by faith. Change your confession. Nitarudia. Change your confession. Siku ukijiona umezeeka, nakwambia hata kitu haijazeeka inaanzanga kuzeeka. Sasa ndio unaenda tu kunywa chai, meno inaanguka. Na ni chai ulikuwa unakunywa. Unaenda kusmile, hey, unasikia hii tano zimeanguka. Because you have confessed. You have done what? Confessed. Hebu angalia mwenzako mwambie, hapa we don't confess such. Mwambie ongea vitu vya imani. Mwambie tena ongea vitu vya imani. Mwambie tangaza mambo ya imani, tangaza mambo ya imani. Alafu mwambie hivi, hata nikipita kwenye moto, Mungu yuko na mimi, nitatoboa tu. Mwambie siogopi chochote, lakini mimi sio wa kuteseka. Mateso hayatainuka mara ya pili. Are we communicating now? Amen. May the Lord bless your destiny. May you become great. Na ninasema kwa jina la Yesu, miaka yako iliyoibiwa ikarejeshwe. Ndoto zako ambazo ulikuwa ufanya at a certain age na sasa unaona umezeeka, ninasema hizo ndoto ukarejeshewe. Mungu akaachilie pumzi ya uhai kwenye mwili wako tena upya. Mungu akupatie uhai kwenye mifupa, uhai kwenye moyo, uhai kwenye mwili wako wote. Mungu apatie maono yako uhai. Ndoto yoyote Uliokuwa nayo ikatimie. Shika yako. Nyosha mkono yako. Tunakimbia Shilo, Shilo itakuwa na time ya kukuombea. Shilo leo tutafanya maombezi, itakuwa na time ya kukuwa nayo. Baba Mungu, asante kwa wema wako na neema yako ya kipekee. Baba, ninasimama kwenye madhabahu, ninaomba rehema zako. Hapa kuna watu wamejitamkia mabaya, kuna watu wamejifunga kwa maneno, kuna watu wamejifunga kwa watu, kuna watu wamefungwa na watu. Sasa Mungu, ninaomba kila aina ya vifungo, kifungo chochote ambacho kimekuja kwa namna moja ama nyingine, kikaanze kupasuka kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, ninafungua maisha ya wanao kuanzia dakika hii. Ninasema neema inayotoka kwenye madhabahu ikafungue maisha ya wanao kuanzia dakika hii, in the mighty name of Jesus. Asante kwa uwezo wako na neema yako, in Jesus name. Na watu tuseme amen. Karibu kwenye kiti chako. Basi naomba tuandae mtu. Baba Mapacha, thank you so much kwa kuweza kuja na ku share the word of God. Mungu akubariki sana pamoja na your family. Skola, Mungu awabariki sana.
Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hai. Mstari wa pili. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Tatu. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Hebu sema, Bwana wangu usinipite.
Bwana wangu usinipite.
Mwezi wa tatu usinipite.
Mwezi wa tatu usinipite.
Nyosha mkono, sema mwezi huu wa tatu.
Mwezi huu wa tatu.
Bwana usinipite.
Bwana usinipite.
Nifanyie nafasi.
Nifanyie nafasi.
Kutana na mimi mwezi huu.
Kutana na mimi mwezi huu.
Okay, tuendelee.
Mstari wa nne nasema, na yaletwe basi maji kidogo nikanawe miguu, nikapumzike chini ya mti huu. Mstari wa tano. Nami nitaleta chakula kidogo nikaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo nimemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Mstari wa sita.
So sikiliza. Hapa tunaona ni habari ya Ibrahimu, na Ibrahimu ametokewa na watu wasiowajua. Ametokewa na watu ambao hawajawahi kuona maishani mwake. Na Ibrahimu alikuwa na moyo wa ukarimu. Ibrahimu wakati aliona wageni wamekuja na hawajui, akawaambia number one, wacheni niwaoshe miguu. Imagine wamekuja watu hujui. Na inawezekana hata walikuwa wamevaa viatu za plastic. Unajua kuna viatu unaweza vaa kwanza wakati jua imewaka kali, ukavaa tu maplenyo, ukitembea unasikia tu mwa, mwa. Hiyo kiatu ikitolewa, hiyo kiatu mtu akiivua, hata kama kulikuwa na mosquito uhitaji dawa. They are dead. Sasa imagine Ibrahim anawaambia vueni viatu niwaoshe miguu. Inaonyesha Ibrahimu alikuwa mkarimu. Mara nyingi unajua Mungu ametutumia watu kwenye maisha yetu, lakini tumeshindwa kutambua kwa sababu kuna muonekano tunataka waje nao. Na Mungu anapotaka kukubariki, sometimes Mungu anatuma mtu wa kawaida. Ndio maana nimekuuliza mtu uko naye unampiganga simu. Mungu anaweza kutumia mtu wa kawaida, na huyo mtu ndio Mungu ametuma abariki maisha yako. So Ibrahimu akawaambia, acheni niwaoshe miguu. Baada ya hapo Ibrahimu akawaambia pia, acheni niwaandalie chakula. These are strangers. Ibrahimu alikuwa na royal hospitality. Hawa ni strangers. Ibrahimu ametoka mbio ameenda kuandalia chakula. Ibrahimu mwenyewe mwanaume ndo alikuwa anaandaa chakula. Endelea kusoma scripture.
Mstari wa sita inasema, basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaende ufanye mikate. Mstari wa saba. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kutini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Mstari wa nane. Akatwaa siagi na maziwa Na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Basi unaona baada ya wamekula sasa, Ibrahimu ametoa orders, chakula imetengenezwa. Baada wamekula sasa, wameshiba, akauliza Sara yuko wapi? Akaambiwa Sara yuko wapi? Yuko hemani. Baada wamekula ndio sasa wanauliza Sara yuko wapi? Assignment yao ilikuwa Sara, lakini unaona Ibrahimu angekosa jinsi ya kuhandle wageni hawa, angemisa assignment ya Sara. Maana hawa wageni hawajatumwa kwa Ibrahimu tu, assignment yao wametumwa kwa Sara. Tunasema mwezi wa tatu Mungu ana assignment na wewe. Kuna kitu Mungu anataka afanye kwa maisha yetu mwezi wa tatu. Ndio maana nimesoma hayo maandiko yote. Huwa sipendi kusoma maandiko marefu, lakini tumesoma hivyo kwa sababu huu mwezi wa tatu kuna assignment Mungu ako nayo kuhusu maisha yako. Kuna kitu umekaa nacho muda mrefu na Mungu anataka hiyo kesi kuimaliza. Sara alikuwa tasa muda mrefu, lakini Mungu akatuma malaika ili wamalize kesi ya Sara. Kuna watu ambao mko hapa leo, kuna kesi Mungu anataka amalize mwezi huu. Sijui mnanielewa? Kuna assignment ya Mungu anataka amalize mwezi huu. Mali endelea, tuna scripture.
Mstari wa 10 nasema, akamwambia, hakika nitarudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. 11. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Uko na desturi. Endelea. Manners.
12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Panatosha tu. So angalia kile ambacho kimetokea. So Sara alikuwa tasa miaka mingi. Sara mpaka anafika mahali hao wageni wanamwambia ya kwamba Sara atapata mtoto, na wanamwambia Sara katika uzee wake. Sara mpaka wakati alisikia hiyo habari akaenda imani kwanza, maana Sara wakati wanaongea na Ibrahimu hawakuwa wanasema na Sara, walikuwa wanamwambia Ibrahimu, wanamwambia Sara mke wako atapata mtoto, wanamwambia mwakani majira kama haya Sara atapata mtoto. Maandiko yanasema Sara alikuwa anasikiliza. Sara hakuwa fala, hakuwa amezubaa. Wageni wamekuja, Sara anapiga chabo, anasikiliza. Ukiona wageni wamekuja kwenu usiache tu hivi hivi. Mama, mtu anakaga mahali penye unajifanya unapika chai na unasikiliza. Inawezekana ni shamba yako inauzwa. Ndio nakwambia. Ukiona kuna watu wanakuja kwako, usikae mbali, piga chabo. Weka sikio, tegesha sikio, sikiliza. Sara akasikiliza. Na mnajua hii tabia ya kusikiliza aliambukiza mpaka mtoto wake Rebeka. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka Rebeka wakati ambapo Isaka alikuwa anataka kumbariki nani? Kumbariki Esau. Si mnakumbuka tukaambiwa na Rebeka akasikia. Hiyo tabia alitoa wapi? Alitoa kwa mama. Kuna vitu wa mama na mabinti zao wanaambiananga. Kwa hivyo hii tabia ya kuweka sikio na kusikiliza ilianza na mama, imeenda kwa mtoto. Na kuna mahali msichana hata wakati anakuwa, kuna mahali msichana anakuanga wa baba baba baba, kuna mahali anafikanga anarudi kwa mama. Mimi nakwambia kweli, hata ufanyeje. Kuna mahali tu anafikanga huyo, unamwona ndio huyo, anarudi kwa mama. Sasa Sara akategesha sikio lake imani, akasikia wakisema ati mwambie ati mke wako mwakani majira kama haya atapata mtoto. Sara wakati alisikia hivyo akacheka, akauliza, mimi kikongwe, mimi ambaye hata unajua zile vitu za mama niliacha kutumia long time. Sasa unajua Ibrahimu hizo vitu akitumwa ataleta pampers. Hiyo story niliacha. Sara akacheka kwa sababu hii inaonekana ni impossible. Amekuwa in this situation miaka yake yote. Amekuwa in this situation mpaka amezeeka, mpaka Sara amekuwa kikongwe, lakini malaika wametumwa, maana kuna kesi Mungu anataka kuimaliza. Nasema mwaka huu, huu mwezi wa tatu, Kuna kesi Mungu anataka kuisettle once and for all.
Amen.
Kuna watu Mungu anamaliza kesi zao mwaka huu.
Amen.
Nasema Mungu anamaliza kesi yako mwaka huu na anamaliza mwezi wa tatu. Kuna kesi ambayo hata watu wanakuambia this is impossible. Umri wako umeenda, pesa yako imeenda, wanakuambia haiwezekani tena, lakini nasikia mbingu zikisema ya kwamba kesi hiyo Mungu anaimaliza.
Amen.
Assignment ya Mungu ni kumaliza hiyo kesi. Maandiko yanasema Sara akacheka, maana alifikiria akasema, hawa watu bado wamekula food, wameoshwa miguu, wamekula food, nini ingine wanataka sasa? Eti mimi nitapata mtoto? Stori za jaba. Hii story nimekaa nayo. Sara wakati aliulizwa kwa nini umecheka, akasema hapana, sikucheka, sikucheka. Na wakati ambapo walikuwa wanaandaa ule ndama, hapo ndio Biblia inasema ndio Ibrahim akagundua kumbe walikuwa ni malaika. Kuna assignment ambayo Mungu amekuja kumaliza mwezi wa tatu. Na mwezi wa tatu unasikia tu Mungu akisema kuna kesi anamaliza. Kuna kesi zinafika mwisho mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu kuna vitu vimekusumbua muda mrefu na Mungu atafanya the unbelievable. Yaani kuna kitu Mungu atafanya ambayo itafuta machozi yako. Kuna kesi umekuwa nazo na Mungu anasema mwezi wa tatu kuna kitu atafanya, atafuta machozi yako. Maandiko yanasema Sara akafikiria, mimi mkongwe, hata ajiti mzee, mkongwe. Akacheka akasema, hii nayo sielewi ni gani. Kuna kitu ambacho you don't qualify. Kuna kitu kulingana na biology au qualify, kulingana na chemistry au qualify, kulingana na chemist au kulingana na physics you don't qualify. Lakini Mungu anasema mwezi wa tatu kuna kesi atamaliza, atakuqualify.
Amen. Amen.
I'm talking prophetically under the influence of the Holy Spirit. Kuna vitu you don't qualify, lakini mwezi wa tatu unasikia mbingu ikisema utaqualify. Sara akacheka. Tunaenda Genesis chapter 21 verse 1. Genesis 21 verse 1. Sitaki leo nibweke.
Bible inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena. And the Lord visited Sarah as he had spoken. Mungu akisema, mpendwa, kama ni mkono wa Mungu umeandika, hakuna mwanadamu anaweza akafuta. Wapendwa, mimi husema katika hii dunia usi write off maisha ya mtu, maana hata choki iliyovunjika bado inaandika ubaoni. Never write maisha ya mtu off. Ukasema tu haiwezekani. Teacher atakwambia, teacher, choki ikivunjika bado inaandikana.
Yes.
Yeah. Hata kama maisha ya mtu imevunjika, bado Mungu anaweza akamtumia. Anything is possible at any time, especially wakati Mungu ame take over. Maandiko yanasema Mungu akamtembelea Sara kama alivyosema. Na mimi nasema Mungu akutendee kama alivyosema. Aha, tuendelee tuhitimishe.
Mstari wa pili nasema Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume
Aya, akapata mimba. Huyo kikongwe, huyo mtu ambaye aliambiwa hawezi pata kazi, huyo mtu ambaye aliambiwa CV yako haitoshi, akapata mimba Sara. Hata na wewe utapata. Mwezi wa tatu kuna kitu utapata. Mwezi wa tatu kesi is settled. Kuna kitu utapata mwezi wa tatu. Tuendelee.
kwa muhula aliyoambiwa na Mungu.
Vile tu Mungu alisema, hata kama biology ilikuwa imesema otherwise, wakati Mungu alisema ali reverse kila kitu. Tuendelee tuhitimishe.
Inasema Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Endelea.
Mstari wa 4, Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Mstari wa 5, naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Mstari wa 6, Sara akasema, Mungu umenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Sara akasema, Mungu umenifanyia kicheko ili asikiae atacheka pamoja nami. Before this watu walikuwa wananicheka, but now Mungu umenifanyia kicheko. Yeyote ambaye anasikia ati Sara yule shosho alipata mtoto, watu wanacheka na furaha. Wapendwa, huu mwezi kuna kicheko tu kinakuja nyumbani.
Amen.
Na usiwahi dharau mtu.
Kuna kitu kinaitangwa kicheko cha mwisho. Mtu anaweza kuwa alitangulia na akakucheka. Kuna story mupenda kupeana na nafikiri last time nilitolea hapa hapa kabla hatujatoka hapa. Kuna story fulani ya binti fulani ambaye alikuwa house girl. Alikuwa anafanya kazi kwa boss wake na alikuwa house girl. Na yule binti akiwa house girl, unajua kuna mabosi wengine hawajui kukaa na house girl. Kuna wadosi wengine wanakuwa na madharau. Ukiletewa mtu kwa maisha yako, kaa naye kwa akili sana. Kama kwa mfano leo kuna mwenye alikuwa anafanya kazi kwa Ken, na hii mwezi ya restoration ya marriage ndio marriage yake imekuwa restored na kesho anarudi kwa bwana yake. Imagine, because amekuja in the right place in the month of restoration, marriage imekuwa restored. Case settled. Sema case settled. Sasa huyu mama na yeye alikuwa anakaa na huyu binti na alikuwa anamtesa tesa tu, unajua zile za kawaida. Na huyu binti alikuwa anapenda kujiendeleza, kusoma. Mama akienda job, anaenda anafanya fanya tu computer packages, anarudi nyumbani. Usikae tu nde, fanya kitu. Sema amen. Jiongeze mahali, usikae hivi hivi. Pata skills. Hata kama upendi kusuka, jifundishe hiyo. Fanya tu something, jiongeze tu mahali. Na mimi nataka nikuchallenge 2026 isiishe kama hakuna kitu umefanya. Jiongeze tu mahali, jifundishe tu kitu fulani. Sio lazima uende college. Jifundishe kitu mahali 2026. Sasa huyu binti yeye alikuwa anajiendeleza kidogo kidogo. Akafika mahali siku moja, maana amesoma kompyuta amemaliza, nini wake huyu mdosi. Mdosi akawa amekuja na gazeti, yule mdosi amekuja na gazeti akaitupa kwa dustbin. Yule binti akaenda akachukua gazeti kutoka kwa dustbin. Wakati anasoma, maana anaangalia huko nyuma nafasi za kazi, akaona mahali wanatafuta mtu ambaye amefanya computer 1 2 3. Binti aka apply, akapiga simu, wakamwambia ni sawa, come for the interview. Binti kwenda interview akachukuliwa, wakamwambia wewe tumekupatia kazi. Binti akarudi kwa mdosi wake ile kwa heshima. Ukitoka mahali usitoke vibaya, maana you never know. Ndio maana mimi husema usimtukane mamba na hujavuka mto. You never know. Unaweza ukatoka mahali na madharau na hapo mahali kuna siku utarudi. Sema amen. Sasa yule binti akaanza kuprepare manager, I mean mdosi wake akamwambia mimi kuna mahali nimepata kazi, nimeitiwa kazi, kwa hivyo mimi naomba tu nitakaa hapa hivi kidogo alafu nitakutafutia mtu mwingine ili akuje aendelee. Unaona huyo binti alikuwa na akili mzuri. Yule mdosi ni nani? Hasira anamwambia kwanza unaweza pata kazi wapi? Written off. Unaweza pata kazi wapi mtu kama wewe? Akamfukuza, akamwambia hata usisubiri kesho, toka. Akamfukuza. Kumfukuza binti alikuwa na rafiki yake. Wakachukuana wakaenda akatafuta kanyumba mahali. Anasema walikuwa wakilalia carton, wanalala chini. Lakini hata binti akilalia carton anajua kuna matumaini mbele. Unajua kuna baraka unaweza kuwa ziko mbele, hata godoro, hata kama inakufinya usikii. Do you know wakati kuna kitu iko mbele, hata mtu asikiange anything, hata chakula inaweza hapo hapo unasikia tu umeshiba. Angalia hata kwa maharusi, watu ambao hula sana. Mimi sijasema kitu, mimi niachia hapo. Ukiangalia mtu mwenye ametosheka tajiri, anaonjanga kidogo, and that's enough. Lakini mtu mwenye hajazoea anachukua soda zote, Coca hapa, Fanta, nini, anaziweka hapo, anachezea kama CD. Haleluya. Huyu binti akawa ameenda pale na analia katoni yake, yeye ako na hizi twende msibani hizi za mlazo, amesuka hizi za kurudi nyuma. Basi ikafika siku, unajua tangu ya kwenda job, anasema bado tule tunguo take tu kwa kawaida. Akaenda job, kwenda job, wakaenda wakampatia ofisi. Wakaambia kulingana na vile uko na vile interview umefanya, utakuwa na ofisi yako. Wakamuonyesha ofisi yako ndio hii, wakamwambia ikifika saa 4 kuna chai. Ikifika saa 7 kuna vile watu wanajipanga. Sasa binti yuko pale ameendelea na kompyuta yake, akasikia mlango umebisha, akasema come in, si ni saa 4, si ni saa ya chai. Kusikia mlango umebisha, unajua yuko busy angalii. Ile anaendelea na kazi, anasikia mavikombe na nini na vikombe na masahani zimeanguka chini. Binti kuinua macho, unajua ni nani analeta chai? Kumbe mdosi alikuwa tea girl. Mdosi ndo analeta chai. Alafu anakuja anakuta yule ambaye sasa ni mdosi wake mpya amekaa hapo na tulaini twake na kanguo kake kamoshete. Kanaitangwa aje? Moshati. Etoka moshati. Ako anakuta na kanguo kake hapo, kumbe ni house girl wake. Ndio maana vikombe zimeanguka chini. Wapendwa, hata kama bosi alikuwa na mdharau, ni nani amecheka mwisho?
Ninasema kuna kicheko kinakuja. Kuna mahali watu walikudharau, lakini Mungu anaenda kukuinua. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya in your life. Haijalishi hata kama waliku write off. Nimesikia Mungu akisema your case is over. Hii mwezi huu ni mwezi huu Mungu anasema ni mwezi wetu wa laughter, na kuna kesi anamaliza. Kesi imekwisha. Huu mwezi wa kicheko, kesi imekwisha. Mwezi wa tatu ni mwezi wa kicheko na kesi yako imekwisha. Oh, sema kesi yangu imekwisha.
Amen.
Kuna cases Mungu anamaliza na kuna meza Mungu ana overturn. Kama vile alifanyia huyo binti, kuna meza Mungu ana overturn. Kuna watu ambao maisha yako 2026 mwezi wa tatu inabadilika. Your case is over. Turn to your neighbor and tell your neighbor, my case is over.
My case is over.
Wengine Mungu anasema umelia sana. Tangu mwaka uanze umelia sana. Mungu anasema anakufuta machozi, hiyo kesi amemaliza, anakupatia laughter. Kuna watu wameteseka sana kuanzia mwaka jana. Januari hata hukufurahia, Februari hujafurahia, lakini sasa Mungu anasema after restoration, anasema mwezi huu kesi imeisha. Sema kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Oh, sema kwa nguvu, kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Huu mwezi Mungu anasema utacheka. Kuna watu Mungu anapanguza machozi. Apanguzi machozi kwa kukupatia kidoli. Anapanguza machozi kwa kukupatia huyo mtoto ambaye walisema haiwezekani. Mungu akupatie doli ya China, hapa kumefunguliwa duka ya China. Mungu anakupatia muujiza wako mwenyewe.
Amen.
Anakupatia muujiza ambao utakuwa unamwangalia machozi yako yanafutwa kabisa. Completely. Simama kwa miguu yako, tafuta watu wale watatu waambie kesi yako imekwisha. Waambie kesi yako imekwisha. Kesi yako imekwisha. Kesi yako imekwisha.
Kesi yako imekwisha.
Kesi yako imekwisha. Mwambie ni mwezi wa kicheko.
Kesi yako imekwisha.
Mwambie ninaona ukicheka. Mahali ulipodharauliwa ukicheka.
Kesi yako imekwisha.
I see you laughing this month.
Kesi yako imekwisha. Kesi yako imekwisha. Amen. Kesi yako imekwisha.
Kesi yako.
Kesi yako imekwisha.
Your case.
Kesi yako imekwisha.
Your case. Your case.
Is settled. My case is settled.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo ndio Mungu tu amesema. As simple as that.
Amen.
Your case is settled.
Is settled.
Mungu anakupanguza machozi mwenyewe. Sema amen. Nataka niombe na wewe. Nimekuja na very simple word. Your case is settled. Wakati Baba Mapacha amesimama. Kwanza Mrs. Admin, ushapenda Baba Mapacha awe mchungaji. Amesimama akasema na tuite mchungaji Mackenzie. Baba Mapacha akasimama akauliza. Baba Mapacha ameuliza aje? Eh? Ameuliza mbona mnacheka? Sasa jibu ndio hiyo. Sema month of laughter. Unajua kwa nini wanacheka? Ni mwezi wa laughter. Mbona mnacheka?
Amen.
Mbona mnacheka? The case, your case, your financial case, your biological case, sickness case, every case. Kesi ya Sara ilikuwa imechukua miaka ngapi? Ilikuwa imechukua miaka 90 Abraham, mpaka anasema alikuwa miaka 100. 100 years. Kesi ya 100 years ilikuwa settled na months. Because after malaika wameongea, Sara akapata mtoto hiyo mwaka mwingine exactly the same time. So that case was settled within 9 months. Miezi 9. Kuna kesi yake mko nazo zingine. Imekaa kutoka 2020, kutoka 2013. Hiyo kesi imekuwa tu hapo. Lakini nisikilize. That case is settled. Nasema it is settled.
So huu mwezi wa tatu, it is very simple. Your case is settled.
Amen.
Because it is our month of laughter, but mi naona hapa your case is settled. Your case is settled.
Case is settled.
Sasa ni wewe unategemea unataka kuita nini? It's your month of laughter because your case Ukitaka kusema my case is, this is my month, my case is settled, uko right.
Is settled.
Ukitaka kusema this is my month of laughter, uko sahihi. Maana mimi naongea vile nasikia mbingu zikisema. Siongei kwa sababu ya kukufurahisha. In fact ingekuwa ni mimi yangu ilikuwa Mungu amekutengenezea nafasi. Hiyo ndio mimi from yesterday ndio wimbo imekuwa ikiimba ndani yangu. Mungu amekutengenezea nafasi. Lakini asubuhi niliamka na furaha. Halafu nilikuwa nikijikuta nasikia kucheka tu, nashangaa. Mpaka mwife asubuhi akaniuliza. Mpaka mwife asubuhi akaniuliza, ni nini una furaha hivi? Hata mimi sikuwa ninajua. Unajua sometimes Mungu hutumie the prophetic words anakufanya wewe. So mimi kutoka asubuhi nilikuwa nikisikia tu nina furaha. Yaani asubuhi hata ungeniambia unataka 10K, ni vile hukuniambia. Ingekuja mbio sana asubuhi. Because nilikuwa tu nasikia tu nimefurahi tu. Nimefurahi bila sababu. Yaani I was just joyful. Ushaisikia tu umefurahi. Unajua mtu akifurahi. Zamani nilikuwa nikiona Moi alikuwa akifurahi. Wale ambao hawajui Moi, Moi alikuwa president wa Kenya. Alikuwa akiitwa Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Alikuwa anafurahi. Kuna siku kuna mtu alikuwa akiitwa, kuna ule Mkamba akiitwa Mutiso ama nani? Mutiso. Mutiso.
Mulu Mutisya.
Mulu Mutisya. Mulu Mutisya. Mulu Mutisya alikuwa anasimama, alikuwa anamsifu baba, alikuwa anamsifu Moi. Alikuwa akisimama mpaka siku moja anamwambia hayati mzee Daniel Toroitich. Alikuwa anamsifu mpaka anamuita hayati. Na sisi tulikuwa tunajua anakosea Kiswahili. Kama kuna siku moja kuna mtu alikuwa anatoa testimony. Kanisa yenye maifu walikuwa wanasoma zamani. Mtu kwa sababu alisikia kwamba kuna neno fulani hivi. Acha tusiseme hiyo. Sio vizuri kuitumia hapa hivi. Okay, tuachane. So Moi.
Endelea.
Sasa sio vizuri kuitumia kwa watu wazima. So Moi, siku moja Mulu Mutisya amemfurahisha. Moi akasimama akasema, nimekupatia Machakos Country Bus, hiyo uwanja yote itakuwa yako. Machakos Country Bus ilipatiwa Mulu Mutisya kwa sababu Moi alifurahi. Hata hakukumbuka ni ya public, alipeana mpaka mali ya public kwa sababu alifurahi. Sasa nisikilize, mimi kuna kitu kubwa siwezi kupea, lakini Mungu amefurahi. Na kuna watu watapata vitu ambazo miracles are starting now. The miracle yenye Mungu alipatia, aliachilia kwa Sara. Na wewe unaenda kupata miracle kubwa sana. Na hapa wakati tumekuja, tumekaribishwa na Baba Isaac. Baba Laughter. Amen. Yeye anaitwa Baba Isaac, Baba Laughter. So expect laughter, expect miracles, expect great things beyond your comprehension. If it is something you can comprehend, usi expect hiyo. Expect kitu ambayo itakuchallenge even your thinking. Kitu ambayo hata watu wataangalia waulize ni wewe. Haya, ona huyu shosho ati ako pregnant. Ona huyu hata hakuwa mpaka na baiskeli. Juzi alikuwa anafukuzwa kwa nyumba. Muone ana drive. Ona huyu. Yaani kuna kitu yenye utasema Mungu amenipatia kicheko ili wote wanaosikia wacheke pamoja nami. Inamaanisha Mungu, God will give you testimonies this month. Hii mwezi itakuwa ni mwezi ya testimonies. Testimonies after testimonies. Na nataka nitoe this order. Fruitful service ambayo inakuja next itakuwa ya ushuhuda. Because I'm sure I know ya kwamba this is what God is saying. Itakuwa ni mwezi ya testimonies. And our next fruitful service, kabla hatujaanza, itakuwa ni ya testimonies. Record your testimonies. I tell you. Are you a candidate? Are you a candidate? Yes. Are you a candidate? Yes. Utakuwa mwaminifu ku give testimonies.
Kanyagia na kiatu kubwa. Hata kama ni testimony ambayo unaogopa kutoa eti sijui kwa sababu ya nini. Unajua kuna watu waniambia wanaogopa kutoa testimony za pesa maana watagongwa. This time toa testimony. Usiogope utagongwa na mtu. Toa hizo testimony. And you know, as I'm talking right now, in the spirit realm, people are receiving miracles.
I receive my
Miracles are coming.
I receive.
Miracles are coming. Lift your hand and say, Father, I receive my miracles.
I receive my miracle.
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 I receive.
I receive my miracle.
Say, I receive my miracles.
I receive my miracle.
Say, I receive my miracles.
I receive my miracle.
Say, I receive my miracles.
I receive my miracle.
Say, I receive my miracles.
I receive my miracle.
We are talking and things are happening right now.
Happening.
Things are happening right now. Inaitwa remittance.
Hey.
Eh? Unataka kusikia tena?
Inasema remito, sitasoma hiyo whatever, but that means imetoka nchi ya mbali.
Remittance.
Imetoka majuu, remittance.
Inaitwa remittance.
Na imekonfirmiwa wakati amesimama. Confirmed. Three what? Yeah, imepotea.
Imepotea. Okay, remittance ishaingia. Ehe. Okay. Wewe jua ishaingia. Sema amen. Wewe jua ili Mungu aconfirm this word imetoka majuu. Wewe jua tu ishaingia. Mimi sitakwambia ni ngapi, lakini hii ni remittance. Hata mimi nilikuwa nashangaa hii remittance. Na nilikuwa naenda kuangalia sana. Okay. Now are you a believer? Are you a believer? Sema, Father, I receive.
Father, I receive.
Father, I receive.
Father, I receive.
I receive my miracles.
I receive my miracle.
I receive my miracles.
I receive my miracle.
I receive my miracles.
I receive my miracle.
In the name of Jesus.
In the name of
In the name of Jesus.
In the name of In the name of
In the name of Jesus. My case is settled.
My case is settled.
My case is settled.
My case is settled.
And this is my month of laughter.
And this is my month of laughter.
Okay, sasa nataka nikuombee. Na nafikiri utakuja mbele. I want to lay hands on you. The same unction that I have. Hii si ya kukemea mapepo. Hii nataka niachilie grace in your life. Grace ambayo si ya kawaida. Sema amen. Amen. Grace ambayo si ya kawaida. Special grace ambayo from today, hii mwezi yote, hii grace for testimonies, for miracles. Yani this month Mungu akufanyie vitu ambavyo you have never expected. Grace ambayo iondoe every tears in your life. Na Mungu akupatie a testimony mahali palikuwa na tears. Mungu akufanye tu ucheke. Madhabahu simejibu tu straight away. Hata naye Mungu tu akujibu straight away. Sema amen. Amen. Anointing flows from the top. Hivi kama vile tu imeanza hivi kwangu, hata na wewe ikuwe sasa ni hivi. Uko ready kusonga mbele? Okay, come in front.
I receive my miracle today, today. I receive my miracle today, today. I will not go away empty-handed. I receive my miracle today, today. I receive my miracle today, today. I receive my miracle today, today. I will not go away empty-handed. I receive my miracle today, today.
Ukweli imeisha.
Oh, I receive my miracle today, today. I receive my miracle today, today. I will not go away empty-handed. I receive my miracle today, today. I receive my miracle today, today. I receive my miracle today, today. I will not go
Amen. It's our month of and your case. Tangaza tena, my case is settled. Kuna kesi uko nayo? Do you have a case? Yes. Do you have a case ambayo unahitaji Mungu? Yes. I believe it is done. And I know it is done. Amen. Amen. Na Mungu anaachilia that grace of laughter through you. People will laugh with you. People will laugh with you. People will celebrate with you. Even your enemies will celebrate with you. Unafika mahali Mungu anakubariki mpaka maadui wanasema enyewe kimebarikiwa. Wanasema enyewe hapa ni mkono wa Mungu umefanya kazi. Hallelujah. Lift up your hands. Sema asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa kunipendelea hivi. Kwa kunipendelea hivi. Eh, Bwana Yesu. Haujanipita. Haujanipiga. Umeniona leo. Na umegusa maisha yangu. Umegusa maisha yangu. Sasa ninakuomba Bwana Yesu. Sasa nakuomba Bwana Yesu. Kesi yangu ifike mwisho leo. Kesi yangu ifike mwisho leo. Every case. Settle every case. Kesi yoyote. Kesi yoyote. Ambayo imekuwa ikinitesa. Ambayo imekuwa ikinitesa. Ambayo imenisababishia kilio. Ambayo imenisababishia kushindwa. Ambayo imesababisha shame. Kesi yoyote. Kesi yoyote. Ambayo watu wamesema haiwezekani. Ambayo watu wamesema haiwezekani. Bwana Yesu. Settle hii kesi leo. Settle hii kesi leo. Nipe kicheko. Nipe kicheko. Nipe mafuta. Nipe mafuta. Ya miujiza baada ya miujiza. Ya miujiza baada ya miujiza. Miujiza baada ya miujiza. Miujiza baada ya miujiza. Miujiza baada ya miujiza. Nipe kicheko. Nipe kicheko. Katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Anza tu kumshukuru Mungu. Mimi napita tu nikibariki mikono yako. Napita tu nikibariki mikono yako. Hebu nisikilize dakika moja. Nisikilize dakika moja. Sara tumbo yake ilikuwa haiwezi kupata watoto. Lakini the book of Hebrews chapter 11 verse 11 inasema, maisha kuna scripture Bible hapo haraka haraka. Let us read this. Hebrews 11:11. My case is settled. Sara hakuwa anaweza kupata watoto. But Hebrews 11:11. Yes.
Waibrania 11:11 inasema,
Ati what? Ati wa nini? Ah, ati tunasoma kitabu gani? Sema Waebrania. Tunasoma Waebrania. Tunasoma Waebrania. Kumbe ati Waluya. Okay, basi tusome basi.
Mother of laughter. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Amen. Kwa imani alipokea nguvu. She received strength. Yaani hiyo womb ambayo ilikuwa haiwezi kubeba watoto, Mungu alipulizia life. Ikapata strength. Ikabeba mtoto. The same womb yenye ilikuwa imeshindwa for over hiyo miaka yote ilipata nguvu na ikabeba mtoto. Na Sara alimuhesabu aliyeongea kwamba ni mwaminifu. Wapendwa, leo nataka upokee nguvu za Mungu in that area. Hata kama una nguvu ya kupokea miracles. Hata kama unajua simu kama ina charge, what happens? Kama simu yangu ingekuwa imezimika charge saa hii, hii message ingeingia saa hii? Si hata ingekuwa hapa nakuta ingeingia labda kesho nikicharge. Lakini maana simu iko na charge, si imeingia? Mungu akupatie strength hata mahali ambapo ulikuwa huwezi kupokea miracles, upate strength. Miracles ingie. Sema amen. Na hiyo ndio nguvu nataka nikuombee leo. Na tunamhesabu Mungu ambaye ametuita ni mwaminifu. Nasema God is faithful. Tunamhesabu Mungu ni mwaminifu. Mungu sio mwanadamu, usihesabu Mungu na wanadamu. Wanadamu watakuahidi na sio waaminifu. Lakini my God is faithful. Amen. Uko ready kupokea hiyo nguvu? Uko ready kupokea that power? Uta receive power. Okay, sasa nyosha mkono yako. Funga tu macho yako. Mimi napita tu nikiweka mikono juu yako. Na nguvu ya Mungu itakuwa inashuka juu yako.
Hapa hata hakuna mambo ya kuomba. Mimi napita tu nikikubandikia mikono and the power of God itakuwa inashuka juu yako. Naomba ashafanya kazi na nyinyi. Tunaenda haraka sana. Hii mikono ambayo unaona si ya kawaida tena, maana ni Mungu mwenyewe anaweka mkono wake juu yako. Kama kuna chochote ambacho kingesababisha usipokee muujiza wako, anaachilia nguvu, power to receive wealth, power to receive your miracle. You have one. Asha, just work with me, please. No struggle. Grace for laughter. Grace for laughter. Funga macho yako. Funga macho yako.
As that and miracles are already starting. Na unakuja back with that testimony. Not testimony, testimonies. Not just testimonies, big testimonies. Yani Mungu atafanya beyond your imagination, beyond your thinking. It will be a turnaround and a change of story. Amen. Ruhusu nikubariki tuhitimishie hapo. Baba, asante kwa uwezo wako, asante kwa mkono wako wa baraka. Tazama Mungu, nimelitamka neno lako mahali hapa sawasawa na jinsi umenituma. Na sasa Mungu, wewe ni mwaminifu, unasema kama mvua ishukavyo na kunyeshea ardhi na kutimiza mapenzi yake. Baba, unatimiza neno lako, unalifuatilia neno lako ili kulitimiza. Wewe tunakuhesabu wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye haki. Asante kwa sababu ya miujiza yako. In Jesus mighty name. Na wote tuseme amen. Amen. Announcement moja. Shilo, najua tunahitaji tukuwe na mkutano na nyinyi, not just Shilo, lakini watu wote ambao mko this area, tutapanga, tutajua ni lini siku nzuri, sijajua kalenda kwa sababu tunafuatilia. Kwa hivyo niangalie ile siku ambayo mko free vizuri ili niweze kuwa nakuja jioni, at least tunakuwa na nyinyi, we pray together pamoja na watu wote wa this area. Kama huwezi fika Matasia, at least uko this area, tutakuwa kile tunafanya huko tutakuwa tunafanya huko. Amen. Because kuna wengine kupanda gari kuja mpaka Matasia katikati ya wiki kidogo inakuanga na changamoto. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya hapa pamoja na wapi? Pamoja na Matasia. Na mimi tu niseme hivi, this year tujitume kwa kazi ya Mungu. Tusikuwe wanyonge this year. Amen. Tujitume kabisa kwa kazi ya Mungu na tutaona Mungu akiwa mwaminifu. Basi Fruitful Service watu tunatoa pesa kwa sababu ya Mavuno Pledges, kwa sababu pale Matasia ilitumwa na hii kanisa. Kanisa la Matasia lilifunguliwa na ile kanisa. Na huwa tunalipa rent for now, for now. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekuwa wakituma Mavuno Pledges, na nataka tu nikuombee baraka wewe na Mungu wako. Nataka ndani yako ufikirie mwezi huu ni nini utatuma kwa Mavuno Pledges. Sitaki hata nikuite mbele. Wewe Mungu, wewe mwenyewe fikiria ndani yako, uongee na Roho Mtakatifu. Ni nini utafanya huu mwezi kwa sababu ya Mavuno Pledges. Na hakuna pesa ndogo na hakuna pesa kubwa. Amen. No, unatuma wapi? Unatuma kwa ile akaunti yetu ya kanisa. Kuna namba inakuanga pale. Unatuma pale na unapatanisha na message kwamba ni Mavuno Pledges, kwa sababu hiyo ndio tunatumia kulipia mahali pale for now. Maana very soon tutakuwa na malandlord wengi. Hallelujah. Na pia wale ambao mjui, tumekuwa na shosho na Brother Maina. Hapa hii area kuna kitu kinaendelea, ndio maana unaona milango imeandikwa jina. Usifikiri tumeuza kanisa. Ukiangalia nyuma ikifungwa utaona kuna namba zimeandikwa because already hizi viwanja wanagawa and we are trusting God the process iende haraka, headquarter yetu ikae vizuri. Watu wa Matasia. Wamesema. Okay, nataka tu nikuombee. Hiyo nimesema ni wewe na Mungu wako. Sawa sawa. Mavuno Pledges, enda fikiria. Sitaki hata nikwambie leta fanya nini, no. Nataka tu nikuombee wewe na Mungu wako ufanye sawa sawa na vile Mungu atakuongoza. Na mimi najua tutakuwa na dili mahali popote. Amen. Let me pray for you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana Mungu, wanao wamekuwa wakisimama na maono haya, wamekuwa wakitoa kwa Mavuno Pledges kwa sababu ya maono haya. Na Mungu shemele, umesema kesi yetu is settled. Sasa Baba wa mbinguni, ninaomba ya kwamba Mungu, mbegu ambayo tunaenda kuweka kwa sababu ya Mavuno Pledges, Baba ukaiatamie na Mungu katubariki. Baba, wakati tunasimama na kazi yako, bariki maisha yetu, bariki maisha yetu. Na ninabariki maisha ya kila mmoja, yeyote ambaye amekuwa akitoa, na wale Baba wanaenda kutoa mwezi huu, natangaza baraka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako, asante kwa kicheko katika uchumi wetu. In Jesus mighty name. Amen. Lakini pia tutakusanya sadaka. Kwa naomba chombo hapa haraka haraka nishike. Ingia kwa mfuko wako, chukua seed for this month ya kumwambia Mungu mwezi wa laughter, my case is settled and Father.